Salama kabisa. Yeah, excited to be here.
Karibu sana Radio 47. Tumekuwa tunakusubiri sana katika hii sehemu yetu ya Mwanamke Ngangari, and I know kwamba many many people wanaenda ku learn a lot from this conversation wakati huu. So tukija katika mambo yako unayofanya, umesema kwamba co-founder, yani wewe ndio mwanzilishi. Safari yako ilianza vipi?
Safari yangu ilianza 11 years ago. Mimi nimesomea procurement and logistics from Dedan Kimathi. So I'm an alum of Dedan Kimathi University. Kaenda hapo nikasoma procurement logistics. Kutoka hapo nikaingia JKUAT nikasoma masters in procurement logistics. Baadaye hiyo 2015 ndio nilienda pale Mwea pamoja na my co-founder and tukaangalia tukaona situation ya Mwea kuna a lot of rice husk. Tukajiuliza tutafanya nini na hii rice husk venye ni mingi, inachomwa kila mahali, kuna moshi kila mahali na hakuna kitu watu wanafanya about it. And hapo ndio actually tulianzia tukatengeneza kitu inaitwa briquettes. Back then 11 years ago briquettes was the inner thing. Kila mtu alikuwa anataka kuingia kwa briquettes industry. It was a cool thing to do. So tukaanzia, unfortunately hatukuweza hata kuiweka kwa market because the first client alisema, "Ah, hii nao ni kama ile makaa ya kawaida inachoma alafu inapata a lot of ash, you keep shaking your jiko." So of course hakuna mtu ana enjoy that. You want to make a product more comfortable or more appealing to the client. Ah, tukasema sasa tutafanya nini? Tukatengeneza mosquito coils. So venye tulitengeneza mosquito coils, we sold about a million of them in the market, but tulikuwa tuna partner na our partner company in Naivasha. Wakasema, "Ah, lakini hii mosquito coils zinachomeka 6 hours, the normal mosquito coils in the market are going for 8 hours. Mnaweza incorporate another biomass." Juu sasa tulikuwa tunatumia tu rice husk pekee. Ah, hiyo time tulikuwa young, around 24 hapo. Hatukuwa na pesa hiyo ya kuenda kufanya sasa research na kutoka Mwea, na moso ile rice husk ilikuwa imetupeleka hapo hatukuwa tumeweza kuutilize. So tukasema, ah, let's do there must be something. Hapo ndio Safi Organics was born. So tukaanza kutengeneza soil amendments. So Safi Organics ni kampuni ambayo inatengeneza organic fertilizer ama yenye tunaita mbolea asili ama ya kikabuni. So tunatengeneza different organic fertilizers certified by KEBS na pia certified by Ecocert. So hiyo hapo ndio tulianza na our first product was soil amendment yenye unasikianga inatengeneza mchanga kama lime ama muriate of potash. Wakulima wengi wanaelewa hiyo.
Okay.
Hey, wow. Before hata Joyce akuwe sasa ni mtu wa kusafisha, achukue zile husk, afanye value addition mpaka inakuwa a finished product yenye ina make sense in the market. So probably inaweza hata kuwa ni cliche kwamba before Joyce akuwe COO ama akuwe hata co-founder, Joyce alianzia wapi? Ulisomea wapi? Ulikuia wapi? Environment yako ilikuwaje? Kwa sababu nikikuangalia hivi una glow bana, unakaa tu ni mtoto ameoga maji ya Karen peke yake.
Alafu unasikia vile amesema kwamba yeye amefanya procurement, sijui logistics, alafu Alafu vitu vingine ambavyo anafanya pia ni kidogo havijakwenda straight na kile ambayo alistudy.
Ako kwa degree, ako masters, you know. Lazima alianzia somewhere.
Lazima ulianzia mahali.
Oh, lazima nilianzia mahali, hiyo ni kweli. So mi nimezaliwa Murang'a County, mahali kunaitwa Kimorori. Pengine of course watu wengi hawaijui, but hapo Kenol. Kenol is my nearest town. So I grew up kwa shule inaitwa Karungangi Primary School. It's a public school. Kutoka hapo of course I really worked hard cause kitu ya kwanza singetaka kusikia ni mimi naweza kuwa mkulima. Which is very funny. Juu saizi mi ni mkulima.
Uko hapo, uko hapo sasa.
Niko hapo naambia watu tulime, tufanye nini na nini, so yenye singetaka kuwa. So nikasoma kwa bidii, nikaenda Kahuhia Girls, kutoka Kahuhia Girls and then nikaenda Dedan Kimathi. So it has of course I'm born from a clergy family na pia wazazi wangu ni wakulima and I'm the first born in the family. So of course being the first born, najua tunaitwa deputy parents. So of course I really worked hard. I really never wanted to go back to the village. And I would say fortunately and unfortunately, maisha yangu for the last 11 years imekuwa kijiji because I work in the rural areas na ninafanya kazi na wakulima na mimi mwenyewe sasa hivi ni mkulima wa mchele na pia nalima cassava and many other things.
So unajua kina mama ama wasichana wadogo, Mara nyingi sana huhofia sana, vile umesema kwamba unasema hata utamani mambo ya kilimo hata kidogo. Ni opportunity gani ambayo uliona, ama ni kulikuwa na changamoto, ama yani what did you see ndio sasa ukafanya uamuzi wa kuchukua line ambayo umechukua?
Especially at 24.
24 years, you know, you're a young woman.
Yeah.
Yes.
So I would say ni out of curiosity. Na kwamba venye nilitoka, nilikuwa high campus, nilikuwa najituma. Nikiwa campus nilikuwa nauza earrings, nafanya nini. I told you I'm the first born. So lazima ungejituma ndio ukuwe different from the rest. Nikauza insurance na UAP. So I was doing something. So kwa hizo harakati I met my co-founder. Yeye alikuwa anafanya research na organic. Alikuwa anafanya actually na briquettes. Anasema hii biomass unaweza tengeneza. Na juu sikuwa busy sana because I was doing procurement logistics, I had maybe three classes in a week. 3 days in a week. So 2 days I'm off. So namwambia, "Si naweza kusaidia kufanya research kidogo?" Ananiambia yeye. Kashangaa hii ni nini anafanya utafiti nayo? Hizi waste. Na pia alikuwa amemaliza tu campus. So hapo ndio nilicreate interest. So after campus, kuanza kutafuta kazi, hii inakuwa hectic na niko na side hustle hapa nafanya ya kufanya research. I fell in love with that and I was wondering, sasa huyu alifikiria aje akuje tufanye kazi hii ya biomass? Yes, nafanya research na but I'm enjoying, but I would say it's out of curiosity. Kidogo kidogo mi nasema nitafanya 2 years and then of course niingie corporate. Hapo ndio nilijifanya mimi nimeingia nikakuwa mwanabiashara and I've never looked back.
Wow. That is so nice. Kwa hivyo nikiangalia safari yako now, like now 11 years, ni wapi ambapo ulisema sasa hapa mahali nimefika, I'm now seeing an impact? Because kuna kina dada ama there are some ladies ambao wameamua kuingia katika sekta mbalimbali, katika biashara, wengine kilimo, wengine technology, lakini akifika mahali anapambana, anaamua kuichorea.
Kabisa.
Anaichorea. Maana anaona kwamba haina faida, haifanyi chochote. So at what point did you start seeing that impact, and what are some of the challenges ambazo ulipitia kufika pale?
Aya, ukiongea mambo ya impact, the reason nilifanya chenye nafanya saizi, which ni kutengeneza organic fertilizer, was number one, nilikuwa nataka kuona hiyo waste ikiget out of the market. Initially hata tukienda tulikuwa tunaambiwa, "Ah, chukua," hata wanakupea bure, juu rice husk ukichoma haiwezi, inachomeka, lakini it will take a very long time and then inakuwa ash. Then the other thing, huwezi tupa kama venye unatupanga vitu zingine kwa shamba kama hay, na ina degrade very easily. Rice husk takes about 5 to 7 years. So venye nilianza kuona naona inapungua kidogo. But now coming back 2017, there was a drought in the country. Tulikuwa tumeanzia kampuni, bado tuko wadogo, here and there we win a few grants kidogo. Tunaweza at least kukeep working, we get working capital ya kuendeleza pia kufanya kazi na employees. So 2017 when we got a drought, tukakaa chini tukajiuliza, we were I think about five employees and my co-founders were about seven. Tukasema, "Basi tufunge kampuni kwanza and then turudi." Ai, mimi mwenyewe Mimi mwenyewe nikamwambia, "I don't think so.
Kimeumana, eh.
Hata kama kuna drought, I think there's something we can do." So akaniambia, "Unaona tunaweza fanyaje?" Nikamwambia mimi na hapa chini juu tuko located Mwea, kuna Masinga Dam. Pengine tuende na hapo to explore, we see if we can find farmers. I would say by good luck ama it was the right opportunity, tukaenda huko tukapata wakulima, and that is how Safi Organics actually is existing today, because I'm not very sure kama tungefunga hiyo break yenye tunasema tuko on drought, if tungerudi bado tukue. So that is how that was one of the challenge. Then the second challenge naweza sema imekuwa ni hii technology yenye tumekuwa tukitumia is of course it was not a very high technology. So ungesikia watu wanaanza kusema, yeye mnaanza kuchoma hii ni nini, pengine kuna moshi, kuna nini, but sisi tulikuwa committed. The goal was kuna machine tunataka kutengeneza, kuna machine tungetaka ikuwe na low emissions, na our agenda was how can we stop the pollution of the environment, even as ourselves, because bado tunafanya carbonization, because the process tunatumia inaitwa carbonization ama pyrolysis, lakini hatutaki kupollute the environment. So naweza sema hizo changamoto zote, it has birthed to a technology right now tunatumia yenye tunaweza sema imefika category ya kuambiwa it is carbon credit certified. So unaweza enda kwa organization fulani ikue certified. So I would say hizo challenges zimekuwa zikini challenge mimi mwenyewe, but I was also still committed. Nataka kuona hii biashara ikiwa successful, and that's why we go back to tulianza na briquettes, tukaanza na mosquito coils. I didn't give up because chenye ilikuwa imenileta hapo was the waste availability na hatukuwa tumefanya anything about it. So right now mtu akitafuta rice husk aikose, I'm happy to know we changed the The whole game about the availability of rice husk and anything else that can be done within the rice husk sector. So that has brought, of course, a lot of impact. Tukaanza kuemploy watu, tukaanza kuwork na youth groups. So ukiangalia kwa template yetu ya impact, tuseme, we are creating about 200 jobs. Hiyo inanipeanga motisha mzuri sana ya kusema, let me continue doing what I'm doing. And the moment tunaona, tukiangalia saizi naona tuko na 20, over 20,000 smallholder farmers across the country. So that is the impact that every time I look at it nasema, kwa nini isiendelee bado? But it was not a really easy road. That is to be sincere. Ilikuwa na challenges zake, financial na nini na nini, but I worked with the resources zenye tulikuwa nazo.
Mlikuwa nazo.
Yes.
Na kuna ule mrembo ambaye labda ako nyumbani anasikiza sasa hivi for her own consumption. Umesema kwamba challenges za 2017, drought and everything, you maneuvered. Labda uambie tu zile habits ambazo wewe zinakusaidia ama zinasukuma ndo ikuwe reason ya success yako katika kampuni yako.
Naweza sema habits zenye mimi niko nazo. Number one ni consistency. Ukifocus kufanya kitu, I think watu wengi wanasemanga nataka kuwa na side hustle, nataka kuwa na hii, but kwanza before ufike hapo lazima uconcentrate kwa line moja. So kwanza unakuwa focused. So we build Safi Organics ndio ifike mahali imefika. And of course we are still continue to grow, but we kept the focus and the consistency, because ukiamka kila siku you're hitting somewhere, una hit kila mahali, una hit kila mahali, bado there will be a breakthrough. Kumaanisha lazima utagonga hiyo kitu na itapasuka. So once ukiendelea na consistency, mi kwangu ina work. Then I also learn and I'm mentored by other successful business people. So lazima pia ukuwa unajiunganisha na wale watu wame make it within your journey. You borrow from them, because kama unataka kufika pale, kuna watu wengine wamefika hapo, ndio pia uavoid zile hiccups na wamepata along the journey. So huyo mentor wako lazima pia akuwe na kuencourage, akuwe na kuambia ukifika hapo, na pia we ukuwe mtu wa kusikiza pia. Kuna ile maoni yako na kuna maoni yake, lakini pia wewe kuwa mtu wa kusikiza cause hujakuwa hapo na amekuwa ahead of you. So I think for me I really materialize on that. And then pia nachukuanga kuwa kufanya kazi na watu ambao wako na the same directions and the same vision kama mimi. Kama tunaongelelea mambo ya wakulima, mambo ya organic, najiunganisha na hao watu, tunaenda pamoja because two people are better than one. So ukifanya partnerships na watu na ukuwe mtu committed. And then of course ingine nachukuanga very seriously ni responding very fast. Mtu amekupigia na kwambia nitengenezee hii na hii na hii. If you are responding very fast, that means the opportunity yenye itakuja yao ndio utakumbuka wa kwanza, ama you'll tap the first. Sometimes hata siwezi sema, oh, I'm the best in the organic fertilizer, though as long as I can remember, I think I was the first young woman to get into the organic fertilizer space in the country. So but siwezi sema it's because I'm the best. I would say it's because probably I acted more faster than ule mtu mwingine mwenye hiyo opportunity ilipita. Juu time zingine unaweza sema hata hii award nilipata of course with the help of God, and I'm also very prayerful. So hiyo kujituma na pia kurespond very fast na mentorship
Ndo tukuje kwa hizo awards zenye umezungumzia. Nimeona hapa awards zingine kalikali.
Kali kali.
Oh, interesting. Umezungumzia mentorship kwa ule for status. Unasema kwamba is it a must to have people who can inspire you through the journey?
Naweza sema it is important. Na reason natumia jina important is because ukiwa na huyo mtu mwenye ako kwa biashara pia, mwenye amemaneuver na amecreate a business yenye una admire, unaanza sema, in 30 years naweza taka biashara yangu ikuwe imefika hapo. Kumaanisha there is something they can actually we call it what? Kuna kitu anaweza kugawia yenye itakusaidia actually rather than imemchukua 30 years, wewe pengine inaweza kuchukua 15 years, because umelearn kutoka kwake na yeye ndiye ameweza kufikisha hiyo biashara mahali iko hapo. So it is very important because you're able to learn from them. And then people invest in people. Ile siku ataambiwa, natafuta mwanabiashara mwenye anatengeneza organic fertilizer, you'll be the first person utakuja kwa akili yake, because we uko na network ya 100, yeye ako na network ya 300. If you combine, that is a whole pool ya watu wenye wanaweza kuwa a very big resource for you to go to the next stage. Yes, so for me, a mentor or a business person mwenye ako above you, mwenye anaweza kuguide, is a very important asset actually. It's an asset for you for growth.
All right.
Is of course ndani ya studio Kamande ambaye ni co-founder na COO Safi Organics. Tunasema kwamba it's all about value addition. Na unaweza kuwa kitu unaangalia takataka pale nyumbani, hujui kwamba inaweza kukupatia hela.
Imagine. Imagine. Eh?
Turuke kwa zile awards by the way. Unajua kuna kitu Inaitwaga zile social issues na cultural beliefs kwamba usijaribu kufanya hiyo kazi, ama mwanamke afai kufanya hivi na hivi na hivi. Joyce, how did you maneuver that? Kwa sababu ulipata support kutoka familia kwamba you run with this, ama was there resistance at some point while trying to run with this, ama how was it?
Interesting. I think way back, saizi maisha ni different kidogo, but of course my parents walikuwa nashangaa, sasa huyu alienda yani campus asome procurement logistics.
Amespend hiyo pesa yote.
Anafaa kuwa serikali huyu.
Ametumia hizo pesa zote.
Ehe, ati ameenda kutengeneza, ati umesema unatengeneza nini? Organic fertilizer. Ai, baba yangu ati anakuja hata kutembea, unaona sasa haka ka space ilikuwa 50 by 100. Ashangaa sasa, honestly, ile tu juu sasa my dad ni mchungaji, ile tu angenipea those bad, anani encourage, but you can see it from the face.
Deep down.
Eh, lakini ako zile hata nakaa tu ananiuliza, yani huwezi pata kazi Nairobi? Namwambia, hapana dad, hii siku moja tu, one day itajibu. Okay, sawa sawa. After 6 months ananiuliza, hujaipata kazi bado hata after kusoma masters? Ah, namwambia nakaa nampelekea fertilizer, kumaanisha hata wazazi wangu pia wanatumia fertilizer. Until I think naweza sema like 4 years ago ndio alisema, ah, na kumbe mlikuwa mnatengeneza hii fertilizer, ni ukweli inafanya kazi, yeah. Na pia bado umegrow, ni ukweli umejenga sasa kiganda. Ni kama you guys, ni kama mnaenda mahali. 'Cause nakumbuka hata the first time I went out of the country, babangu aliuliza, ni fertilizer bado imekupeleka? Nikaambia, eh, dad, si ni hiyo fertilizer. Okay, sawa. So hapo ndio alianza kuona, ah, kumbe chenye nafanya ni important, na kenye nafanya kumbe iko na, there's a vision yenye we are going to achieve. So from that time sasa wakaanza kuwa of course fully supportive. They supported me partially, but ile ya kwani huwezi pata kazi kana mtoto wa kina nani, ama why not like your other peers wenye wanafanya kazi kwa county, wenye wanafanya kazi kwa NGOs and all that. And of course my growth ilichukua some time before of course I became like, I'm making progress, my name is going out there, na at least jina yangu imejulikana. It took time na of course kumake pesa financially, mtu aone, ah, huyu ni kama there is something amekuwa financially stable. Ilichukua bado muda, because biashara nayo, especially a new product in the market, ni challenging because watu wakulima wamezoea kutumia synthetic fertilizer. Hata mimi mwenyewe ndio najua hiyo. So but our fertilizer back then ilikuwa powder. So before convince mkulima ati unatumia waste unatengeneza fertilizer, unasema ni fertilizer, Ilikuwa a lot of work.
Ilikuwa kibarua.
Yes.
Unajua ladies, when they are going up the ladder, ukipanda ngazi katika masuala ya leadership, agriculture, technology, vile nimesema hivyo, hata na biashara, huwa kunakuwa na criticism nyingi sana, yani kunakuwa na hata unatupiwa mawe kabisa. How do you handle that? Maanake kuna watu ambao wameanguka, they have dropped, wameacha ndoto zao just because ya criticism, eh? Yes.
Kwangu criticism, of course imekuja na njia mingi, and how I handle it, number one, me, I believe I'm myself number one fan. So I believe in myself 100%. As long as I believe in myself and what I'm working towards, then I'm good. Then secondly, naweza sema nikipata challenge yoyote, my parents are the first people. Hey, daddy, I feel I'm low, I feel I'm what. Ah, they're like, watanipea hiyo motivation. I feel I want to go to the next stage. And of course, I also have very strong partners. Wenyewe ni wanaume. Kama mimi mwanamke, of course, utapata zile challenges, madharau kidogo kidogo hapa kule, but wamenishikilia. So naweza sema having a strong team imeniweka mahali niko saizi, kutembea na wao, sharing the vision and everything, having people who believe in you. You only need a small circle of people who believe in your dreams.
And what has been your proudest moment, ile when you look back and you're like, yes, this was worth the journey?
Oh, I would say that was 2024. Of course, Safi Organics ilichukua muda sana. We became profitable in 2018. However, the growth yenye unaweza tap nayo, unaona venye unasemanga unaingia mahali unasikia, ah, this is a big company. That happened in 2024 when we first got our big investment, our first investment from African Climate Ventures. Wakakuja, they are African based, they believe in our dreams, and wakasema, ah, hawa watu wanafanya mambo ya climate change, wanatengeza organic fertilizer. Apart from carbon credits, they are also selling a fertilizer yenye inasaidia wakulima, and they saw the traction and the impact that we have in the community. Wakasema, why not invest in them? They invested in us from a 5-ton production, 50 by 100 plot where we were. At the moment now we created Or we are commercially like viable, na tume create an industry which has a capacity of 20 tons per day production capacity.
Oh, wow.
So that was my wow moment. I was like, siku believe, hata babangu niko sure hata yeye haku believe, from the 50 by 100, now we are located in a 2 acres piece of land.
Na capital ya kuweza kufanya such a big process, saa hii mlipata wapi? Mlichukua loan? Mlipool nyinyi wote kama co-founders ama mlipata wapi mtaji?
Yeah, 'cause kuna mtu anajiuliza, nataka kuingia kwa kitu kama hicho lakini sina mtaji, nitaanzia wapi?
Nitaanzia
Ah, imekuwa safari. Kwanza sisi tulisema, tutaki investment kwanza, let's figure out how our business is operating, because naweza sema kitu ya kwanza inaweza kuwa inaangusha maybe mtu anaingia kwa industry kama yetu, very fragile industry, ni because it's a new product, ni product hujui wakulima wanatumiaje, huja study the environment about the business. Tukasema let's take time, study the environment, tujue biashara inafanya kazi aje, tujue kama in case tunaweza chukua loan tunaweza lipa aje, is the product actually moving in the market? So we took all that time until 2024, but in between tulikuwa tunapata grants hapa pale, tuna apply, tunapata, inatupea working capital ya kupush, and then we also sell, we are selling a product, so the revenue that we are getting from the fertilizer pia ikatupush.
You plow back, okay.
Yes, and then in 2024 we also got an investment, which is an equity and debt investment. Hiyo ndio sasa ilitupia ile boost yenye nasemanga kama huna capital inaweza kuwa na product mzuri sana inauza in the market, but inakuwa hiyo ndio hindrance yako ya growth, because with capital you can create that factory, we can buy the machines yenye tuliweza kubuy, tukatoka from powder product to granulated. So hiyo granulated product imetupia traction sana kwa market because it increase even our distribution channels. Tunafanya na Kenya Farmers Association, tunafanya na large agro dealers in the country, including even the cooperatives. Mkulima akiona hivi, anaangalia hii fertilizer, anasema, "Ah, hii ni organic fertilizer," because it looks the same like the synthetic fertilizers because iko granulated. Yes.
Thank you. Nikiangalia maswali ya wasikilizaji wetu, kuna yule ameuliza kwamba, "Joyce, how do you maneuver with the cultural beliefs that you encounter in the society?" Maanake umesema kwamba unafanya na community. Yes.
Cultural naweza ziangalia na two lenses. Sijui kama anaongea cultural ya mwanamke ama Eh, zote.
Both, eh?
Tukisema cultural ile ya mimi mwenyewe sijatoka Kirinyaga, ni hata naongea hata Kikuyu ya Murang'a, but nilienda huko nikajiblend na wao. Kitu ya kwanza ni lazima you get to the level mahali umepata hao watu wako, wajaribu kuelimisha, nataka kuchukua hii waste ni create hii. And then the other thing, you also create local employment. Kutokana na hapo watu wanaanza kuona, ah, kwa hivyo wame create industry hapa itusaidie sisi, si ati wamekuja kuchukua part of the resources za community. Then here ya wanawake, number one, because I'm the only girl in our family. So I think nimeng'ang'ana tu na maboys nikigrow up, which is the same na kwa kampuni pia my co-founders are male. So nimekaa hapo na nikajua how should I relate with men, and number one, sijionangi kama mimi ni mwanamke mm. Waendangi wanauliza, "Joyce so and so, juu ni mwanamke, what is your view?" No. Wananiuliza view yangu kama Joyce. So kitu ya kwanza najipresent nayo, I'm an entrepreneur and I'm an independent minded. So hiyo inanipea a mileage of not also seeing me number one na play card kwanza mi ni mwanamke. Of course without ku overrule the fact that of course kuna ile, there's a lot of patriarchism happening. Na hiyo iko naturally. Hata mtu anakuuliza, naweza ongea na mwanzilishi wa hii kiganda, nini nini, na ni wewe wanaongea na wewe. So hizo hazikosi, but number one, you have to accept where we are at the moment and how long is going to take us there before we get the gender equality that we talk 50-50.
Tukirudi kutoka kwa vidokezo, utakuja kutuambia about zile misconceptions ambazo watu wanakuoga nazo towards very strong women, like kwa sababu you're the only girl in your family, uko kwa male dominated pia company, nini.
Imagine, eh?
So zile misconceptions about you being strong, especially katika miongoni mwa wanaume.
Amesonga huko juu. Wanasema wanawake, unajua ukiona huko juu kuna tu shortcuts amepita pita. Utatuambia hiyo, eh? Tukirudi.
Zile
misconceptions ambazo zipo, dhana potovu kuhusiana na wanawake ambao wameweza kuimarika na kuweza kufaulu katika sekta mbalimbali.
Yeah. That's a very good question. Ya kwanza naweza sema pengine juu niko kwa fertilizer industry is male dominated, number one. Agricultural as well, but si kwa ukulima. Mtu anakuuliza, "Ah, unatengeneza Safi Organics?" So kwanza nafikiria, ah, mi natengeneza probably mafuta.
Vitu za urembo yani. Afikiri kwanza kitu, anaweza kuwa anatengeneza organic fertilizer. Na misconception inaweza kuwa kitu ya kwanza, nani amekuajiri? Maybe nani mwanzilishi wa hii industry? Anafikiria, mwingine pia unasikia akisema pengine ni ya baba yangu, huu ni msichana mdogo sana, anaweza kuwa amefikiriaje kutoka campus afanye hivyo. Na when you go up the ladder, mtu anaweza fikiria, okay, ulifikaje hapa? Na wanafikiria pengine ulipitia shortcuts hapa hapa, ukapata maybe mtu akakusaidia, you got up there. But truth be told, kunazo mambo kama hizo zina happen kwa jamii, lakini there are also women wenye wamefika penye wamefika through the hard work na smart work na by God's grace. 'Cause sasa ina depend pia penye unaamini. But for me as a Christian, I really believe that God's hands na commitment na the right support imenifikisha penye imenifikisha, despite hizo challenges zenye zinakuja.
All right.
Haya, hizi awards. Naona hapa kwanza unaona top 40 under 40, kuingia hapo kwanza ni kibarua. Ni mlima, si rahisi. Naona pia kuna Bayer Women Empowerment, kuna awardee, kuna Lioness of Africa, kuna MIT Legatum Founder Fellow, Mandela Washington. Hizi awards zote, what does it mean to you na imesaidiaje kupropel kampuni kufika kwenye imefika so far?
Wacha ni start na my best big award yenye nasemanga it was the opening key. Ni the Mandela Washington Fellowship. It's an award that is awarded to fellows across Africa waende in the United States through the United States government. Mwende huko msome, mwone watu wengine pia venye wanafanya. Mi nilienda kwa category ya biashara and I went to Oklahoma State University. And upon returning back, naweza sema hapo ndio government imeanza kusema, kuna watu wako mahali Mwea, kuna huyu mwanamke anatengeneza hii fertilizer. The US Embassy pia inaanza kuona, kuna mtu anatengeneza hii MC, wanakupea opportunities. Naweza sema that was a breakthrough for me. Na kutoka hapo at least hata nikapata the US ambassador Mark mwenye alikuja hadi kutembea. Kukakuwa na watu wengine pia wenye wa biashara. Kutoka hapo awards zikaanza kufunguka kwa kampuni, na hapo ndio jina ya Safi Organics naweza sema they wrote so much about us across the globe. Watu wakikuja wanasema, naweza taka kwenda kuona ile kampuni. Kutoka hapo hapo ndio naweza sema sasa hizi awards zingine nyingi zimekuja. Na kama hii moja ya the latest top 40 under 40. I think ilikuwa mara yangu ya pili kunominatiwa, but sasa hii ndio niingie, naweza sema nilitumiwa na watu kama wanne. Of course watu wanafanya biashara zao kubwa, wengine wao wanafanya kwa organization kubwa kubwa from across the continent and internationally. Wakasema, just nafikiria because you are below 35, actually juu bado I'm still below 35. Below 35, I think this award recognizes women like you when you wanna create your impact. And I would say getting hizi awards sichukuangi kama ni Joyce. Even when I'm writing publicly, because I'm also doing some good work on LinkedIn. I was also appreciated for the LinkedIn. I was top two in the country. Naweza sema hizi award, they mean a lot as an assurance that ile kazi nafanya, kumbe it's creating bigger impact that I'm seeing. Mimi kwangu nilikuwa nasema, tunatengeneza organic fertilizer, tunasaidia wakulima wa improve their yields, because I'm also from a farming community. Nasema tuna create employment to the youths because we work with the youths. Na nasema, but it means more to me than inamaanisha tu. Na nikisema nasemanga hii award yangu nategemea ule mkulima mwenye anachukua bagi yetu anasema na believe na Safi Organics products, anaenda kutumbua kwa shamba. It's just an assurance to say that we are doing the good work, we are continuing, na bado inanipeanga ile ya the motivation to wake up tomorrow niendelee kufanya ndio we grow the company. Naweza sema hii yote ndio pia wenye walikuja kuinvest in Safi Organics, they saw us online. Ukiingia una search organic fertilizers in Kenya, Safi Organics itaappear number one ama number two kwa the search engine. So hiyo inamaanisha ni hizi awards na watu wengine because zinakujanga pamoja. There are people who are marketing you and talking about you even in your absentia. So I would say they are walking billboards for me.
Yeah, so there's a lot ambao tunaweza soma from you.
Time flies.
Ni wapi ambapo tunaweza kupata your social handles, mtu akupate pale kwa zaidi, kwa mengi zaidi?
Yeah. So on LinkedIn naitwa Joyce Kamande. TikTok naitwa Queen of Biochar. Facebook pia naitwa Joyce Kamande. So all my social media handles ni Joyce Kamande. Ukipenda pia unatafuta Queen of Biochar.
Yes. One parting shot. One thing that women should stop apologizing for.
Yes.
Stop apologizing for just being successful.